Not just good morning. Good morning, baby.
Good morning, Didi.
Baby.
Baby.
I miss you.
I miss you.
I love you.
I love you.
Tell baby my papa is coming home.
Papa, Mama, Papa's coming home.
Okay. Say bye, Aji Aji.
Bye, Daddy.
Shum, Aji Aji, shum. Wow.
Bi Sandra Mama Dangote yuko katika harakati za kutaka kumrudisha mwanadada Zari the Boss Lady. Hii inathibitishwa ama inadhihirika baada ya kile kinachoonekana katika mitandao ya kijamii ambapo anaonyesha dhahiri ni jinsi gani anamhitaji mjukuu wake ambaye ni Tiffah. Of course kila mtu anaelewa jinsi gani wawili hao wamekuwa na bondi nzuri ama mapenzi yao yamekuwa yakidhihirika. Hapa namuongelea Bibi Sandra na wajina wake ambaye ni Tiffah Dangote. Wawili hawa wameonekana jinsi gani wamekuwa na upendo ama na real love. Unaweza ukaona Mama Dangote licha ya kuwa na wajukuu wengi, lakini mjukuu wake ambaye ni Tiffah Dangote ni mjukuu ambaye huwa anamkosha sana. Na hii inawezekana ni kwa sababu anampenda kijana wake Diamond Platnumz, na pia ukiongelea Tiffah Dangote ni of course ni kama roho ya Diamond hivi. Sasa kitu hicho kimepelekea of course kuwepo na love kubwa sana kati ya wawili hao. Hii pia inadhihirishwa na kile ambacho kimeonekana katika mtandao wa kijamii, mtandao wa Instagram, ambapo Mama Dangote amekuwa akimpost Tiffah Dangote ama video clip za Tiffah akiwa na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. Picha ambazo of course ama video ambazo ni throwback hivi, sababu zinamuonyesha Tiffah Dangote akiwa bado mdogo sana, ambapo alikuwa akimuaga bibi yake. Hii ilikuwa trip ya kuondoka nchini Tanzania na kurudi zao South Africa, kitu ambacho wengi sana katika comment wameonyesha jinsi gani wamekuwa na ile feeling ya upendo ambao ama wamekuwa wakifeel upendo ambao mwanamama Mama Dangote amekuwa akishow kwa mjukuu wake huyo ambaye ni Tiffah Dangote. Na hii pia inadhihirika kwa upendo uliopo kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady. Of course ni kitu ambacho anakiita co-parenting ama ushirikiano baina ya wazazi kwa ajili ya watoto, lakini wengi sana wamekuwa wakihoji ukaribu wao huo, na ikumbuke kwamba wiki mbili zilizopita Diamond Platnumz alikuwa nchini South Africa, ambapo pia alionekana akila good time ama akila maisha na wanaye pamoja na mwanadada ama na mzazi mwenzie ambaye ni Zari the Boss Lady, kitu ambacho watu wengi sana waliongelea, na huku wengi walikuwa wakihitaji kuwaona wawili hao wakirudiana ama wakija kubreak tena mitandao ya kijamii kuwa pamoja. Of course kapo yao ni kapo ambayo imekuwa ikiinspire watu wengi sana ama imekuwa ikibeba mashabiki kibao. Wengi wameonekana kuwa mashabiki wa kapo hiyo, ambapo hiyo inadhihirika jinsi gani wamekuwa ama kapo hiyo inapokuwa pamoja, jinsi gani wamekuwa wakitrend katika mitandao ya kijamii. Waandishi wengi wamekuwa wakitafuta kile ambacho wanakifanya. Of course wanakuwa kama wanatengeneza ki reality show fulani hivi, kitu ambacho wengi kinawa inspire sana, na huku wakienda mbali zaidi kusema wawili hao nyota zao zinaendana, na hivyo kwa kuwa pamoja kati ya wawili hao kunapelekea wawili hao wote kushine, kitu ambacho hatujui kwa upande wake Diamond Platnumz inakuwaje. Of course na kwake yeye pia inaweza ikawa inakaa mkao huo huo. Hii ni kutokana na vile ambavyo tumekuwa tukimuona. Of course ni ana wazazi wenza kama Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, lakini ikija kwenye staff ya Zari kidogo kumekuwa na utofauti fulani hivi, ambapo Diamond Platnumz anaonekana akiwa na furaha sana pale anapokuwa na Zari the Boss Lady. Yani anakuwa mtu wa kujiachia sana ama anakuwa mtu wa kufurahi kuonekana. Of course ana feel ile love ambayo wanakuwa nayo baina yao wawili hao. Hicho ndicho kinachodhihirisha ama kinachothibitisha kwamba huenda ndugu yetu ama kaka yetu Diamond Platnumz na yeye mwenyewe bado na mahaba mengi sana kwa mwanadada Zari the Boss Lady, lakini hatujui ni kitu gani kinawazuia wawili hao kuendelea kuwa pamoja. Hilo mimi na wewe hatulijui, lakini of course mimi na wewe pia tunaweza kawa miongoni mwa watu ambao tunatamani sana Kuiona couple hiyo ikirudiana ama wawili hao wakiwa pamoja tena, kwa sababu of course wana vitu fulani hivi ambavyo vinakuja ku break the internet, ni pale wanapofanya vitu vyao ama lifestyle yao. Of course ni lifestyle ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana, ama ni couple ya mastaa ambayo inakuwa inafuatiliwa na watu wengi sana, si tu Tanzania ama East Africa, kwa sababu Zari ni mtu wa Uganda, bali ni Afrika kwa ujumla. Ni couple ambayo inakuwa maarufu sana kwa Afrika. Hii inawezekana ni kwa sababu ya ustaa walionao wawili hao, ama hapa namuongelea Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady.